Niliyesimama hapa mbele yenu ndio mwenyekiti mstaafu wa wanawake na Samia wilaya hii ya Mbogwe. Siku zote ndugu zangu, ninachojua tangu ulimwengu umeumbwa, viongozi wao wanabadilika, lakini wimbo wa taifa huwa ni mmoja. CCM oye! CCM oye! Kwa sasa leo ninajivua hii nafasi ya kuendeleza huu umoja wa wanawake na Samia kwa sababu kuu moja maalum. Majukumu ninayoyafanya kwenye jumuiya ya wazazi ndiyo yale ninayoyafanya kwa wanawake na Samia. Kwa mantiki hiyo sasa, yale ninayoyapata juu ninayaleta ndani ya chama, na mimi huku ndani ya chama na wale wanakuwa na maelekezo mengine. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mwenyekiti wa UWT mama yetu shupavu, mwanamke hodari, simba jike wa pili Tanzania, Mama Chatanda moto moto. Mungu ambariki sana huko alipo. Alikaa akaona kwamba ipo haja ya mwanamke na Samia asiwe na mamlaka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo ndio maana sasa wilaya ya Mbogwe, mimi Halima Hassan Chembemoyo mwaka 2021 nilifanikiwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake na Samia wilaya ya Mbogwe chini ya mama yetu shupavu hodari Rosemary Senyamule.
Lakini pia tunafanya kazi na serikali, tunafanya kazi na chama, tunafanya kazi na kila mmoja ili kuona kuinua maendeleo ya Watanzania, kuinua maendeleo ya wananchi, kuinua maendeleo ya wakina mama ambao kwa ukweli tulinyimwa fursa mbalimbali, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya jambo hilo. Nikimwona mwanamama amebeba beseni la ndizi, ninaona huyu mama ni mkurugenzi, mama ambaye anapambana kwa ajili ya familia yake. Kwa maana hiyo sasa niseme kwamba wakina mama tuendelee kupambana, tuendelee kujivuta, tuendelee kuwa wamoja. Habari za kukatishana tamaa tuziache akina mama.
Na mimi nikasema kwa sababu leseni si ziko hapa, nani haya maeneo ya uchimbaji si yako kwenye wilaya yetu, na Mama Samia sikeshatupa watu wa kututumikia hapa, tunaye RMO hapa na ofisi ya DC yuko hapa. Sasa kwa nini tumeona wanawake, tumeona mabango yanapita hapa, si ndio? Mikopo gandamiza, mikopo umiza, kausha damu. Sasa nataka niseme, na mara zote huwa nasema mikopo kausha damu wilaya ya Mbogwe kwisha. Haiwezekani nikiona kuna mama yoyote anaumia kwa sababu ya mkopo kausha damu, njoo kwenye ofisi ya DC tunamaliza huo mchezo, kwa sababu huyo naye ni tapeli kama matapeli wengine. Hajalipia riba huyo, halipii serikali popote. Kwa hiyo huyo naye anamuibia mwanamke, anatumika kumgandamiza mwanamke kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo nataka niseme kama kuna mama yoyote ambaye anakaribia kuvunja ndoa yake kwa sababu ya mkopo gandamiza, njoo ofisi ya DC tumalize kazi.
Tengenezwa hapa vinapata mikopo kweli kweli. Tusifanye mambo ya kubabaishana, watu wanaacha shughuli zao, wanapewa elimu halafu wasipate pesa. Lazima vyuma vitaumana.
Wanawake hawa wamefanikiwa kuanzisha vikundi mbalimbali kwa lengo la kuinuana kiuchumi, kumfanya mwanamke ajulikane na kujitambua na aijue pia thamani yake. Tunajifunza pia nidhamu ya fedha. Tumeanzisha vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuweka na kukopa kama vikoba na kupinga kausha damu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa pamoja mafanikio hayo tuliyopata, tunaomba uwe mlezi wa taasisi yetu Wanawake na Samia wilaya Mbogwe. Tunahitaji miradi mbalimbali. Miradi hiyo ikiwemo ni upishi, mapambo, matenti, viti pamoja na muziki, ufugaji wa nyuki, lakini pia kilimo na uchimbaji wa madini.